Kwanza nianze kwa kushukuru kupata hii fursa ya kuzungumza nanyi, na ni kweli mimi ni mwenyekiti wa bodi na kwa jina naitwa Florence Turuka, na semina hii imetupatia fursa ya kuelewa shughuli ambazo zinafanywa na wakala wa mabasi yaendayo haraka hapa Dar es Salaam, na tumepata ufahamu kwa kiasi kikubwa na cha kuridhisha kwa namna ambavyo huu wakala unaendesha shughuli zake. Na tulichoweza kujifunza pia ni kuona ni namna gani hizi shughuli za haya mabasi zinakwenda. Na leo kwa mfano napata fursa ya kutembelea katika vituo mbalimbali. Tumeanza na Kimara Terminal, tumeweza kuangalia namna abiria wanavyoingia pale, wanavyokata tiketi na jinsi hali ya usafirishaji ilivyo, lakini tumeweza kuelezwa vile vile kwa sababu tulifikiria kwamba kwa sababu yanahusu watu, usalama wa watu na wanavyo, lakini nafurahi kufahamu kwamba sasa hivi kumekuwa na mwitikio mkubwa sana wa wananchi kwa ujumla kwamba usafiri wa mabasi yaendayo haraka ni jambo jema, na kwamba zile njia ambazo zimekuwa dedicated kwa ajili ya mabasi ya kutumia, watu sasa hivi wameongeza sana kuziheshimu, na hiyo imewezesha vile vile kuonyesha kufanya watu ambao wanatakiwa kusafiri kutoka point moja kwenda point nyingine waweze kwenda haraka. Kwa hiyo tunashukuru na tunaamini kabisa kwamba sisi sote tutaweza kukubaliana na jambo hilo kwamba hizi njia ambazo zipo benchi kwa ajili ya haya mabasi ziweze kutumiwa na watu. Lakini jingine ambalo tumeweza kulifanya, tumeweza kwenda mpaka kwenye karakana ambako mabasi haya yanapata huduma kwa maana ya matengenezo na nini. Tumeelezwa mambo yalivyo pale na mambo gani pengine tunaweza tukayaboresha, na hiyo tumeyapokea, na sisi kama wakala tunaamini kabisa kwamba tunaweza tukayafanyia kazi vyema zaidi. Lakini vile vile hapa katika kituo hiki kikuu cha Gerezani ambako mifumo ya ufuatiliaji wa namna haya mabasi yanavyoendeshwa na yanavyopakia abiria kwa kila kituo tumeweza kuona vile vile kwamba vituo gani ambavyo vinakuwa na abiria wengi na vipi vinakuwa na abiria wachache na ni wakati gani tumeweza kuona. Kwa hiyo hiyo itatuwezesha sana sisi kuweza kujua kwamba ni nini kifanyike katika kuhakikisha kwamba hii usafirishaji wa abiria au movement ya hawa abiria katika jiji la Dar es Salaam inaweza kufanyika kwa ufanisi zaidi, kwa sababu ukijua kama kituo kwa mfano cha Kimara au Mbezi Luis na abiria wengi au Kivukoni kina abiria wengi, basi unaweza ukajua kwamba ni namna gani unaweza ukaimarisha hizi huduma za usafiri katika vile vituo ili wasafiri wa kutumia haya mabasi ya kasi waweze kusafiri vizuri. Kwa hiyo fursa hii imetusaidia, tumeweza kuelewa na tutaendelea kujifunza namna ambavyo usafiri wa watu hapa Dar es Salaam unaweza kuwa.